كما هي العادة نكرر معا ثم نعود ثانية للشرح. إذن كلكم بصوت عال. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لسان العربية، المفردات، الأفعال، اغتصب، اغتصب، ضجر، ضجر، يضجر، ضجر، تلا، تلا، بسط، بسط، غار، يغار، غيرة، غار، يغار، غيرة، حلب، حلب، أذاع، أذاع، ابتهج، ابتهج، فر، فر، كفى، يكفي، كفاية، كفى، يكفي، كفاية، عجز، يعجز، عجز، يعجز، أثنى، أثنى، فني، فني، يفنى، فناء، شاع، يشيع، شاع، يشيع، شيوع، جد، جد، كتم، كتم، ركب، ركب، فقد، فقد، لمس، لمس، أبصر، أبصر.
لسان العربية، المفردات، الأفعال، اغتصب، اغتصب، ضجر، ضجر، يضجر، ضجر، تلا، تلا، بسط، بسط، غار، يغار، غيرة، غار، يغار، غيرة، حلب، حلب، أذاع، أذاع، ابتهج، ابتهج، فر، فر، كفى، يكفي، كفاية، كفى، يكفي، كفاية، عجز، يعجز، عجز، يعجز، أثنى، أثنى، فني، فني، يفنى، فناء، شاع، يشيع، شاع، يشيع، شيوع، جد، جد، كتم، كتم، ركب، ركب، فقد، فقد، لمس، لمس، أبصر، أبصر.
طيب، اليوم إن شاء الله كما هي العادة، كما ترون على السبورة، اليوم إن شاء الله درسنا سيدور في مجال الأفعال أي المفردات من جهة الأفعال. Darsa yetu leo insha Allah kama mnavyoona kwenye ubao itazunguka kuhusiana na mufradat, misamiati, na misamiati zaidi leo tutakuwa kwenye al-af'al, vitendo, katika mizunguko mbalimbali. Na alhamdulillah leo tutakuwa tuna fi'lu takriban 20 hivi. Al-yawm, leo hii ladaina tunazo 20 fi'lan, vitendo 20, vitenzi 20. Na inshallah vitenzi hivi tutapeleka katika mudhari na hata kujua amri yake na masdar, ili tuweze kuvitumia, kwa sababu kama tunavyosema kwamba nahnu nurid an nataallama al-lughata al-arabiyyata fi jamii majalati hayati al-insan, tunataka kuizungumza lugha ya Kiarabu katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Idhan yajibu alaina, kwa hiyo kama ni hivyo italazimika kwetu sisi an nafhama mufradatin adida, kufahamu misamiati mbalimbali, ay mukhtalifa allati tamassu, ambayo itakuwa inagusa fi akthari majali hayati linsan, katika nyanja nyingi kabisa za maisha ya mwanadamu. Walugha, na lugha hiya min wasaili tawasul, ni katika vitu vya mawasiliano. Kwa hiyo lazima kwamba kuna mazingira, unawezekana kuna neno fulani utakuwa unalihitaji kulitumia, basi uweze kulijua. Na ndio maana kila siku ya Jumamosi na Jumapili tunajitahidi kutoa maneno kama hayo, nuqaddimu lak, tunakuletea mithla hadhihi almufradat. Idhan alaika bihifdhiha jayidan jidda wa adkhilha fi athnai kalamik, kwa hiyo hifadhi vizuri maneno hayo na uweze kuyaingiza katika maneno yako ya kuzungumza. Insha Allah, baada ashhurin qalila, baada ya miezi michache, sayakunu lisanuka hurran, ulimi wako utakuwa huru kabisa, ay taliqan, fasaha kabisa fi lugha, fi tahadduth al-lugha al-arabiyya. Mafhum? Wa nataalamu al-lugha al-arabiyya bi akthari ahdaf, tunajifunza lugha ya Kiarabu kwa malengo mengi sana.
نعم.
Minha istita' ay at-tamakkun ala at-tahadduth bihadhihi al-lugha ainama kunta fi al-alam, kwanza uweze kuzungumza lugha hii popote utakapokuwa ulimwenguni. Kadhalika an tusahila alaina, iturahisishie lugha hii juu yetu, ala fahmi kalami llahi jalla wa ala wa rasulihi, kufahamu maneno ya Allah na maneno ya mtume wake. Kwa maana maneno ya Allah tunamaanisha al-Quran wa kalamu rasul, al-hadith, na maneno ya mtume ni hadithi. Kwa hiyo wa hunaka ahdafun ukhra, pia kuna malengo mengine.
Tayib, kullukum lisanu al-arabiyya,
Lisanu al-Arabia,
Lisanul Arabiyya,
lugha ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu.
lugha ya Kiarabu.
Almufradatu,
Almufradat,
Almufradat, msamiati.
misamiati.
misamiati.
Misamiati ni maneno ambayo alafalu letu kwa kwenye fi'lu, vitenzi, vitendo kama 20 hivi insha Allah. Yawezekana baadhi yetu vingine tutakuwa tunavijua, vingine tushai kuviona ama kuvisikia, na vingine inawezekana ikatujai kusikia. Kwa leo haikukijua na kusikia itakuwa kwake yeye zaidi ni faida na faida, kwa sifa ya elimu haitoshi. Inawezekana ulisikia sehemu fulani lakini ukapata maarifa kuliko yale ulioyasikia. Tayari hapo. Tayib, kullukum ightasaba.
Ightasaba.
Ightasaba,
Tayib, awalan maana fi'lu ightasaba. Mwanzo kabisa tuna kitendo kinaitwa ightasaba. Fi'lu ightasaba maana yake amechukua kitu kwa nguvu au amepora, amenyang'anya kwa ufupi, lugha fupi ightasaba. Lakini ightasaba hii pia amebaka. Ightisab, ubakaji, kama utakavyoona kuifafanua katika masdari. Ightasaba, amebaka. Mara nyingi fi'lu inatumika kutumia kitu kwa nguvu. Ightasaba, amenyang'anya. Ightasabani al-ardha, kaninyang'anya mimi ardhi. Au ightasaba ardhi, kainyang'anya ardhi yangu. Tushafahamiana hapo eh?
No.
Ightasaba, kama unataka kuipata fi'il mudhari ni uzani wa iftaala, si ndio?
No.
Na bila shaka uzani kama huo tumewahi kuzungumza iftaala, ightasaba, khumasi hiyo herufi tano bila shaka, si ndio? Najidu al-alif, al-ghain, at-ta, as-sad, 1 2 3 4 5. Kwa inaitwa kitaalamu khumasi kile yenye harfu tano, uzani wa iftaala. Kwa ightasaba amenyang'anya au ndo amebaka eh? Yaghtasibu ndo fi'il mudhari yake, si ndio? Yaghtasibu amri yake nini? Ightasib, nyang'anya au baka au pora kitu chatu kwa nguvu. Ightisabun ndo unyang'anyaji, au kama unataka kutumia neno ubakaji, ightisabu. Intasara al-ightisab, umeenea ubakaji. Fi mintaqatina hadha, katika wilaya yetu hii au katika jimbo letu hili. Mintaqatina Nungwi mathala, jimbo letu la Nungwi. Mintaqa eh? Mintaqatun ni eneo, unaweza kutumia wilaya. Mintaqatu, mintaqatun jimbo au wilaya, au hata tunaweza tukasema kama ni mpaka eneo. Kwa unaweza kusema fi hadhihi almintaqa, katika eneo hili hapa. Tayeb, idhan kwa fil ightasaba, amenyang'anya au amepora au amebaka, zote ni maana zake. Kwa unataka kutaka ule unyang'anyaji wenyewe tayari hapo uvunje upate kitu kinaitwa masdar ightisabun. Kama nyingi ightisabat, unyang'anyaji, ightisabu al-ard, unyang'anyaji wa ardhi. Tayari hapo eh. Tayeb, kullukum lajira.
Ghajira,
Lajira amekereka au amekera. Lajira, yalla jaru, lajaru kero. Lajira fi'il madhi amekereka. Yalla jaru anakereka. Lajaru kero au kukereka, masdar hiyo eh. Tayari hapo eh. Kwa hiyo ina maana fi'il lajira, na hii fi'il ndio unaikuta sana katika kutubil fuqaha fiqhi, vitabu vya fiqhi, katika maswali ya talqini ile kumlakinia ambaye ana mtu ambaye ni muhtadhar yuko katika harakati za kutoka roho. Wanafiki wanasema hata ile kauli ya la ilaha illa Allah tarikh, wala sio ukamkariria sana, rubama yalla tajir yalla jiru, huenda akaja akakereka, sema sisemi chochote, sinangaishi. Sasa mtu akiwa kwenye maumivu, hata mtu anaumwa na jino, ukesha ukamsumbue sumbue, anaweza kuambia neno mpaka ukashangaa, japo la kukutukana. Kona yule pengine katika harakati za sakaratul mauti, ukiendelea hata kama anaweza kumzungumza kuja kukereka, kwambia sisemi chochote. Tayari hapo falajira amekereka, yalla jar anakereka, lajarun kukereka. Mafhum?
No.
Tayib, kullukum tala.
Tala.
Tala amesoma. Yatlu, so yatluna kitab Allah, alladhina yatluna kitab Allah, ipo aya mbona soma kitabu cha Mungu. Tala au pia tala ipo, tala kimefuata kitu, yatlu kinafuatia. Tayari hapo kwa, lakini hapo tunakusudia tala amesoma, yatlu mudhari yake ina ila kama raja yarju, shafahamiana hapo eh.
Daa yad'u kwa wao mwisho. Fi'lu zenye aina hizo. Kotala yatlu tayari hapo utlu amri yake. Tilawatun ndo masdari kisomo, si ndio? Tunasema tilawatul Qur'an au vipi? Ay qira'atul Qur'an. Wa fi'lu tala. Tayib, kullukum basata.
Basata.
Ma maana basata? Basata yabsutu mudhari yake, si ndio? Allahu yabsutu rizqa liman yasha. Mungu anayekunjua riziki kwa mtakaye. Basata amekunjua kitu kwa upana. Tayari. Na moja katika majina ya Mungu Basitu, ya Basitu, mwenye kukunjua. Katika majina ambao ukiomba dua za riziki ukiyakariri sana, Allah anakupa riziki, hasa katika wakati maalum. Ya Basitu, ya Basitu. Kuna ya Razzaq, ya Basitu, ya Hasibu, ya Wakilu, majina ya kuomba riziki mambo yanapokuwa mazito. Kwa hiyo basata yabsutu, tayari ubsut bastu, kukunjua. Kwa hiyo kullukum ghara. Ghara amekuwa na wivu. Tunafahamia hapo ghara ya gharu, ana wivu. Ghairatu wivu wenyewe masdari. Tayari hapo kwa ghara amekuwa na wivu. Ya gharu tayari hapo ana wivu, maana yake hii ni fi'il mudhari kama nama ya namu kundi lao. Kwa hiyo ghairatu wivu. Tufahamia hapo. Unaweza ukaikuta lineno sana maana nyingine ghairatu. Tayib, kullukum halaba.
Ala.
Halaba laha ma'nan raisiyan, ina maana mbili kuu. Halaba amekama maziwa, mfano halabtu albaqarata, nimemkama maziwa ng'ombe. Na halaba amechambua kitu labda kama kutunu, pamba au mbaazi. So pia huwa zinachambuliwa mbaazi, baazi la mbaazi zinaitwa baazi la tayari hapo ndo mbaazi. Kwa hiyo halaba tayari hapo, yahlubu uhlub, chambua, hala halbun, chambua, kwa sababu mutaaddi. Kwa hiyo bazi la mbaazi, halabtu bazi la, nimechambua mbaazi. Halabtu alqutna, bi'tu alqutna mahluba, nimeiuza pamba aliyekuwa imeshachambuliwa. Tayib, mahlub, hal hadha mahlub? Hichi kitu kishachambuliwa? Naam, mahlula laysa mahluban. Tayib, kullukum adhaa. Ma maana adhaa? Adhaa yudhi'u, adhi' idha'atun, idha'atun nur, si ndio? Kwa adhaa ametangaza, mambo ya matangazo. Adhaa ametangaza. Yudhi'u anafanya nini? Anatangaza. Adhi' tangaza. Hata ukitaka yule mtangazaji ndio anaitwa mudhi'u, mudhi'u idha'ati nur, mtangazaji wa redio Nuru. Mudhi'u, mwenye kutangaza. Nadhani mnakumbuka sheria ya kutengeneza ismul fa'ilu ya fi'lu iliyopanda herufi inakuwa mfano, maana adhaa yudhi'u. Hapa yudhi'u hapo ni fi'lu mudhari, lakini ismu mafulu ya fi'lu zinazozidi hii yu hubadilishwa mimi mwenye dhuma, mudhi'u mtangazaji, anakuwa mudhi'una watangazaji. Jaa mudhi'u idha'ati Nur fi hadha almasjid almarkaz, wamekuja watangazaji wa redio Nur katika mudhi'u idha'ati salam. Mafhum? Tayib, kwa hiyo fi'lu adha. Kullukum ibtahaja. Ma maana fi'lu ibtahaja? Ibtahaja amefurahi, si ndio? Ibtahaja amekuwa na furaha. Uzani wa iftaala kama kundi la ightasaba hilo, si ndio? Ibtahaja yabtahiju, ibtahij, ibtihaju, kufurahi, si ndio? Ibtahaja amefurahi, yabtahiju anafanya nini? Anafurahi. Ibtahij furahi, ibtihaju kufanya nini? Kufurahi. Tayib, mubtahijun mwenye kufurahi, mubtahajun alaihi pengine chenye kufurahikiwa, inategemea. Tayib, kullukum farra. Ma maana farra? Farra yafirru, yauma yafirru almar min akhi, si ndio? Farra yafirru, yafirru ndo mudhari yake. Farra amekimbia, si ndio? Yafirru anafanya nini? Anakimbia. Yauma yafirru almar, kwamba atakimbia mtu. Farra yafirru masari yake firaru, kukimbia. Tayari hapo. Yafirru masdari firaru, kukimbia.
Tayib, unaweza kusema kwamba farra farartu ani shurtati, nimekimbia askari. Tutafahamiana hapo. Tayib, kafa yakfi, kafa imetosha kitu, si ndio? Kafa Allah yake yakfi, kinatosha, si ndio? Yakfi hadha sha, inatosha hii chai. La tulif, usiongeze. Fahamiana hapo eh? La tulif, tayari hapo eh? Alafa, ameongeza kitu. Filu nyingine kwa ajili ya faida, alafa yulifu, anaongeza mambo ya kuzidisha kitu, mfano labda sukari, unataka kusema yulifu, alif alif sukari, hebu ongeza sukari qalila kidogo. Tayib, kwa hiyo ina maana hata ukitaka kusema uridu al-idafata, nataka ila hadha al-mawdu, nataka kuongezea kwenye maudhui hii. Kwa hiyo kafa kimetosha, yakfi kinatosha, masdari ya kifaya kutosha, wa ila huna kifaya, na mpaka hapa panatosha. Tafahamiana hapo kifaya. Na ndio maana pia katika Qur'ani kuna aya zinaitwa ayatul kifaya, aya za kujitosheleza, kujikinga na maadui. Tafahamiana hapo zipo hizo aya zinaitwa ayatul kifaya. Fahamiana hapo zile qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana wa ala Allahi falyatawakkali almu'minun, na zipo katika sura Al-Fajr, kama hiyo katika sura Tauba, nyingine katika sura Hud zipo mbili tayari hapo, nyingine zipo katika sura Al-Ankabut mwishoni mwishoni, zipo ayatul kifaya hizo zinaitwa. Kwa hiyo maana kullukum ajaza ya'jizu, ajaza ameshindwa, si ndio?
عجز.
Ya'jizu anafanya nini?
Anashindwa.
Anashindwa. Kuna siku Mtume aliwakuta maswahaba akauliza, ayajizu ahadukum, hivi ndo anashindwa mmoja wenu kila siku kupata mema 1000 au 100,000? Wakasema, ya Rasulullah, vipi mtu atayapata hayo, mbona mengi? Akasema ni kusema tu adhkari fulani analipwa tayari mema mbalimbali. Ajaz ya'jizu tayari hapa. Waman la yujib da'i Allahi falaysa bimu'jizin fil ard, ambaye hatoitikia wito wa Mungu si mwenye kushinda. Mu'jiz kule ismul fa'il, mwenye kushinda, yani ismul fa'il ajaza, lakini kule kwenye rubai harfun ajaza yu'jizu mu'jizun, tayari hapo ajaza ya'jizu, hii kwenye thulathi harfu tatu. Ajaztu, nimeshinda. Tayib, kullukum athna, athna amesifu, ametoa sifa kwa mtu fulani.
أثنى.
Athnaituka, nimekusifu. Bihifdhika alquran, tayari kwa kuhifadhi kwako Quran. Bitahadduthika alarabiyya, kwa kuzungumza Kiarabu. Athna, kundi la kina a'ta, ametoa, si ndio? Hilo zenye ila hizo, lakini uzani wa rubai. Kwa hiyo athna, a'ta, yu'ti, athna yuthni, anasifu, si ndio? Yuthni, maana hizi fi'il ukizikumbana nazo utakuwa kuna fi'il lazima uko nyuma itakuwa tumezisoma kama hizo. Kwa hiyo unakuwa unatizama tu ile a'ta yu'ti, ndio kuna athna yuthni. A'ta yu'ti, i'ta'u kutoa, kwa ithna'u. Tayari hapo kwanza a'ta yu'ti, a'ti toa, athni sifa, athni sifa, ithna'u kwa i'ta'u kutoa, ithna'u kusifu. Fa athna yuthni wa nuthni alayka kulla. Tayib, kullukum faniya, faniya kimetoweka kitu, yafna kinafanya nini?
ثانية.
Kinatoweka. Sasa na filu nasia yansa, kundi lao filu zenye ila ya mwisho. Ya nasia amesahau, yansa anasahau, si ndio? Ehe, baqiya kimebakia, yabqa kundi kama hizi. Kwa fania yafna kinatoweka tayari. Al-umru yafna, umri unatoweka tayari hapo. Fanaun ndo masdari kutoweka tayari hapo. Kullu man alaiha fani, ile ismu fa'il, kila kilicho juu ya mgongo wa ardhi kitatoweka, kitakufa. Tayari fani mwenye kutoweka, kama ramin mwenye kulembea, zile ismu fa'il zilizotumika pale fana tayari hapo. Kwa hii ndio unapokuta mfano katika utangulizi wa mawaidha, alhamdulillahi alladhi ja'ala albaqa'a ala nafsihi Shukrani njema zinastahili kwa yule ambaye kajalia kubakia kwenye nafsi yake Mungu pekee, wajaala alfanaa, na kajalia kutoweka ala khalqi, juu ya viumbe vyake. Kitakufa tayari hapo fani yafna fana. Kuna fanau na finau. Ikija kwa finau uwanja, uwanja mdogo mdogo hivi, finaul madrasa, ule uwanja wa madrasa pale. Tayeb, kullukum shaa.
Shaa.
Shaa kimeenea kitu, na mara nyingi kitu ambacho kinavumishwa vumishwa cha uzushi uzushi. Shaa yashiu, kinaenea. Masdari yake shuyuu, kuenea. Aktharu shuyua, kimeenea zaidi. Unataka kusema aktharu shuyuu, kuenea. Uzani wa fuulu, shuyuu, kuenea. Tayeb, kullukum jadda.
Jadda.
ما معنى فعل جد؟ من جد وجد. هناك هذا المثل أو القول، kuna usemi man jadda wajada, mwenye kufanya bidii hupata, si ndio? Jadda amefanya bidii. Ya jiddu, mudhari yake nini? Ya jiddu, anafanya nini? Bidii. Ya jiddu, ya jiddu, anafanya bidii. Jidda, fanya bidii. Jidda, kama mwanamke jiddi, jidda. Jaddun, jiddun, masdari ni jiddun, bidii. Taarifu jadda amefanya bidii, man jadda wajada. Tayari kwa jadda ya jiddu, anafanya bidii. Tayari jidda, fanya bidii, jiddun, bidii yenyewe. Yahtaju ila aljiddi wal ijtihad, hapo inahitajika bidii na kujitahidi. Tufahamiana hapo eh? Tayeb, kullukum katama.
Katama.
Katamu.
Ma maana katama? Waqala rajulun yaktumu imanahu ataktuluna rajula.
Anaficha.
Katama ameficha au vipi?
Naam, anaficha.
Yaktumu anafanya nini? Anaficha. Tufahamiana katama. Tayari kuna ile hadithi moja ya maswali ya elimu, man katama ilman, au mwenye kuulizwa swali akaficha ilmu, uljima bilijamin min nari. Kwa katama yaktumu, anaficha. Katamtu sirra, nimeficha siri. Katama yaktumu, uktum kitmanu, kuficha, au katmun, ina masdari mbili, katmun kuficha au kitmanu, kuficha. Tayib, kullukum rakiba. Ma maana rakiba? Mathala rakibtu sayara,
Amepanda.
amepanda. Maswali ya markabu. Markabu ndo vyombo, Markabul bahri am markabul barri, vyombo vya nchi kavu vya bahari inaitwa markabu, kipando. Haijalishi cha baharini inaitwa markabu, Vikiwa jim vingi vinaitwa marakibu, vipando. Kwa markabul bahri maanake chombo cha baharini, mumkin bakhira inawezekana ikawa ni meli au pengine safina, kidau, qarib boti au hakadha. Zawraq mtumbwi naitwa. Naam. Tayib, Sheikh Kombo taarifu zawraq?
Naam. Taarifu.
Zawraq mtumbwi. Kuna katika aina ya vidau ule ambao unayumba yumba ule inaitwa zawraq. Man rakiba zawraq minkum? Sheikh Omar rakiba zawraq?
Naam, rakabtu.
Inshallah. Watajawazta albahr, ukavuka baharini.
Naam, naam.
Tayib, tajawaza amevuka baharini, au filu abara ile kukata maji. Abartu bilqaribi, nimevuka kwa boti ila mkokotoni, mfano mpaka mkokotoni. Thumma akhadhtu sayara, kisha ndo nikachukua gari. Tayib, abartu tariqa, nimekata barabara. Iko filu abara kucross, kukata ile barabara. Abartu at-tariq, abartu al-bahra bilbakhira, nimevuka bahari kwa nini? Meli. Tayib, kwa hiyo filu rakiba amepanda, yarkabu anapanda. Kwa kupanda hii kwenye markabu, vyombo aidha vya baharini. Rakibtu safinata, nimepanda kidau au jahazi. Rakibtu safinata al-bukhar, nimepanda meli. Safinatul bukhar au inaitwa bakhira. Rakibtu ta'irata, nimepanda ndege ile ya juu. Tayib, rakibtu darajata alhawaiya, nimepanda baskeli. Rakibtu darajatan nariya, nimepanda bodaboda au Vespa ndo kwa ujumla. Tayib, kullukum faqada, masdari yake rukubun, tayari kupanda, rukubu tayari.
Faqala.
Hata rakubu pia inaweza ikawa.
Kwa sababu tulisema kwamba asili ya fi'lu zenye harfu tatu asili yake huwa hazina masdari, na ukirudi kwenye kamusi zilizoswarifu masdari utakutia zina masdari nyingine unakuta mpaka tatu mpaka nne. Mara nyingi kuna ile mashuhuri iliyozoeleka. Ukirudi kwenye kamusi ya Mu'jamu Shamil, ikiwa una simu kubwa ukidownload moja ya kamusi nzuri imeswarifu vitendo mpaka masdari, Mu'jamu Shamili ipo. Tayari. Tayib, kullukum faqada.
فقد.
Faqada amepoteza jambo. Faqada amepoteza kitu. Faqad himiani, nimepoteza kipochi changu. Himiani pia inaitwa eh? Kuna mahfadhatu kipochi, mihfadhatu aina almimsaha alyawm, mimsahatu, mihfadhatun kipochi, mihfadhatun kipochi, au inaitwa himiani mara nyingine, himiani, himiani kipochi changu. Tayari la wafaqada yafqidu, tayari hapana poteza au amekosa. Mara nyingine kukosa kwa maana kitu kupoteza, faqad. Tayib, fuqdan ndio masdari yake, masdari yake fuqdan, fuqdanul ma, kukosekana kwa maji, ndio maana kipotea kwa maana kukosekana. Tayib, kullukum lamasa.
لمس.
Ma maana lamasa? Lamasa yalmasu, amegusa au vipi? Lamasa amegusa, mudhari yake nini? Yalmasu, anagusa. Amri ilmas, gusa, lamsu. Na kwenye fiqh tunaikuta sana tu lamsu almar'ati alajnabiyya. Tayib, kullukum absara.
أبصر.
Ma maana absara? Ameona au ametizama, si ndio? Absara mudhari yake yubsiru, amri yake absir, ibswaru, kwa sababu uzanu afala yuf'ilu af'il if'alu, kwa absara yubsiru absir ibswaru, mubsiru mwenye kuona itakuwa. Kwa hiyo hal absarta asayara, je, umeiona gari? Maana umeitazama gari. Kwa hiyo alhamdulillah leo tulikuwa tuna takriban fi'lu kama 20 hivi tayari. Kwa hiyo tunarudi tu kwa fupi tu kwamba a'udu min jadid, wanarejea tena bimazidi alfaida. Tayib, ightasaba, tumesema fi'lu hii amenyang'anya, amepora, amebaka, yote inatumika. Kadhalika lajira, lajira amekereka, amekasirika, yalajaru anakereka, lajaru makasiriko, makasirika. Tala amesoma Tala yatlu utlu soma, tilawa kusoma. Basata amekunjua, yabsutu tayari hapo bastu. Ghara amekuwa na wivu, ya gharu ana wivu, ghairatu wivu wenyewe. Tayib, kadhalika halaba amechambua kama pamba au mbaazi au kunde au choroko nini, au halaba amekama maziwa pia maana. Kadhalika adhaa, adhaa ametangaza mambo ya matangazo hayo. Kwa hiyo ndio maana redio tunaita idhaatu assalam, hatusemi midhiaa tayari hapo, idhaatu assalam, idhaatu sahiba, idhaatu Tumbatu shekom maujuda, idhaatu aljamia redio jamia, redio yote ndio.
نعم نعم، هناك الموجود. جميع.
Tayib, wasije kashangaa pengine muziki Qurani nini ndio shaitwa redio jamii au jamii yake kullu shay. Tayib, kul ibtaja tumeona filu amefurahi, kadhalika farra amekimbia, kadhalika kafa yakfi kifaya, tosheleza ila una kifaya. Tayib, kadhalika ajaza yajizu, ajaza ameshindwa, yajizu anashindwa. Athna amesifu, ametoa sifa fulani. Yuthni athni ithna'u, tumesoma pale. Kadhalika fania, kitu kimetoweka, na mara nyingi kutoweka huko kuiaga dunia Fania yafna, fahamiana hapo fana toweka. Kadhalika shaa kimeenea, shim kinaenea, masali msashuyuu kuenea, aktharu shuyuan hadha alqaul aktharu shuyua, hii kauli mara nyingi maana imeenea. Jadda amefanya bidii, ya jiddu anafanya bidii, jidda jiddun bidii, mujiddu ikiwa mujiddu mwenye kufanya bidii. Kadhalika katama, katama ameficha, Rakiba amepanda, faqada amepoteza, fuqdan ile masdari yake, lamasa amegusa, kadhalika absara ameona. Tayib, wa fi nihayati hadha almataf, kwa mwisho wa mzunguko huu la yasauni illa an ashkurakum muntaha shukri, sina budi isipokuwa nikushukuruni sana lihusni istimaikum wa mutaba'atikum aljamil wa taawunikum ma'i mundu alifi darsi ila yai, kwa mashirikiano yenu mazuri na usikivu wenu mzuri tangu mwanzo wa darasa mpaka mwisho wake. Bal nashkuru jamia almutabi'in walmustami'ina lihadhihi alqanati almashhura ay almarufa, bali tunashukuru wasikilizaji na wafuatiliaji wote wa channel hii lihadhihi alqanati, wa channel hii almarufa min hadhihi durus, kutokana na darasa hizi. Wanaqulu lahum dumtum tayyibin, wanaqulu lahum walakum dumtum tayyibin, dumu katika hali nzuri insha Allah. Nasalu Allah al-amna wal istiqrar, tunamuomba Mwenyezi Mungu amani na utulivu insha Allah. Idha hayana Allah, Mungu akituweka hai, sanastamiru dasana hadha, tutaendelea darasa yetu hii fi darsi al-muqbil bi mashiati llahi ta'ala wa tawfiq. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.